Tumejionea majengo yote 17 yamesimama structure. Kazi iliyobaki ni ya umaliziaji, na tuna mambo mawili makubwa. Cha kwanza ni maombi kwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Tunamwomba sana atusaidie kuhakikisha ukamilishaji wa chuo hiki unafanywa kwa wakati. Tulikubaliana mpaka mwezi wa 7 tuanze udahili wa wanafunzi hapa, na mwezi wa 7 ndio huu, na wataalamu wanatuambia mpaka tarehe 15 kufika tarehe 30 watakabidhi ujenzi huu. Na ukiangalia hali ilivyo, muda huu hautoshi kwa sababu kazi ni kubwa. Tunashukuru wamenunua vifaa karibu vyote 99% vinavyohitajika kwa ajili ya umaliziaji, lakini bado manpower ni ndogo na mafundi wanaohitajika kufanya kazi, kwa mfano wa tarazo hajafika. Niombe sana Mheshimiwa Waziri atusaidie kazi zifanyike kwa wakati na majengo yakamilike kwa wakati. Ombi letu kubwa la pili ni kukamilika kwa mchakato wa kumleta mkuu wa chuo na wasaidizi, lakini pia na vifaa vinavyohitajika ili mwezi huu mwishoni, na sisi hata kama tutachelewa basi mwezi wa 8 chuo hiki kifunguliwe. Tumezungumza na wenye mradi ambao ni wananchi, Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti, pamoja na wenzetu wa wilaya nzima ya Ikungi. Sisi tuko tayari kuleta wanafunzi, na hata kwa kuanza wakaanza kwa kutwa, wakawa wanakuja wanarudi nyumbani, huku vitu vingine vikiwa vinaendelea kumalizika, kwa sababu mahitaji ya kwanza ya kuanzia kwa zaidi ya 90% yamekamilika. Karakana 4 ziko tayari, 5 ziko tayari, nyumba ya mkuu wa chuo iko tayari na nyumba ya walimu iko tayari. Sioni kwa nini tusianze udahili wa wanafunzi mwezi huu wa 7 ili turuhusu mwezi wa 8 wanafunzi wetu waingie hapa. Tusipofanya udahili sasa hivi, manake majengo haya yatabidi yasubiri tena mpaka mwakani. Na majengo kusubiri mpaka mwakani, hatudhani kama tunamtendea haki Mheshimiwa Rais ambaye mpaka sasa ameshaleta fedha zote bilioni 2.4, na kati ya bilioni 2.4 zaidi ya bilioni 2.3 zimeshatumika. Kwa hiyo imebaki milioni 100 na kitu.
Tulitegemea ujenzi huu ungekuwa umekamilika, maana ni matamanio ya Ikungi kwamba huduma ingeanza kupatikana hapa. Amesema Mheshimiwa Diwani kwamba tuna vijana wetu wamemaliza elimu ya msingi, elimu ya sekondari, wanahitaji kupata ujuzi. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yetu kuona kwamba ujenzi ungekuwa umekamilika, lakini kwa changamoto mlizozipitia tunaona sasa hivi spidi inakwenda vizuri. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza. Tuna imani kwamba vifaa vipo. Kwa hiyo tuhimize mafundi waliopewa kazi hapa wajitahidi, watutendee haki, wafanye kazi ndani ya muda ule waliopewa, lakini kwa kiwango kile kinachotakiwa.
Kwenye majengo 17 hayo tuna workshop ya uhazili, kompyuta nafikiri tumeiona, kuna ushonaji, kuna uashi, kuna umeme, kuna ufundi magari na uchomeleaji. Lakini pamoja na hapo tuna nyumba za makazi, kwa maana ya nyumba ya mkuu wa chuo, kuna nyumba ya makazi ya watumishi wawili ambao ni 2 in 1 tunaita, lakini tuna jengo la madarasa ya jumla ambapo tuna masomo mtambuka. Lakini pamoja na hapo tuna hosteli kwa kutambua kwamba wananchi wote hawakai karibu, kwa maana eneo la Uliampiti. Kwa hiyo tukawa na ujenzi huo wa kuinclude hosteli mbili kwa upande wa wavulana na wasichana, lakini kwa wasichana kuna mlezi wao pia na sehemu yake ya kukaa. Kwa hiyo facility zote tunaamini zinatosheleza kwa maana ya mahitaji ya watu watakao kuja kunufaika na mradi huu, kwa maana ya wanafunzi katika mazingira yao ya kujifunza. Lakini bado kwenye habari ya vyoo, kuna vyoo vitatu, choo cha staff, lakini kuna choo cha wasichana kwa maana wanafunzi, lakini na wavulana ambao wanajitenga. Pamoja na hapo, ujenzi kwa ujumla nafikiri tumetembea pamoja, tumejionea progress.
Ambayo imefanyika kwa muda wa hii miezi mitatu.
Tulikuwa na ndoto ijengwe VETA, lakini hatukujua ingejengwa ya namna gani. Mimi kwangu naona fahari ni chuo kikubwa ambacho kitatoa matokeo chanya kwa vijana wetu ambao kwa hakika wapo waliokuwa wanamaliza form 4, darasa la 7, chuo, lakini wanakosa ujuzi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa sababu sasa vijana wetu watapata ujuzi.